Mkinichagua nikaenda bungeni, kila siku 90 nitaongea, nitafanya mkutano wa hadhara kata husika, maeneo husika, ili kupata changamoto za machinga, lakini kadhalika na wengine wote. Kwa hiyo na ushuru wa taka. Kuhusu ushuru wa taka, mimi nikiwa mbunge, ushuru wa taka kweli utalipiwa ushuru, lakini sio kwa mtindo ambao CCM wanafanya. Kwa wafanyabiashara wote mnaofanya biashara, mna maflemu yenu katika jimbo la Ilala, kama sio kulipa kabisa parking, nitapunguza ushuru. Hili jimbo lina rasilimali nyingi na vitega uchumi vingi, lakini uchu wa CCM wanaenda kumkamua wafanyabiashara wa jimbo la Ilala, lakini ikiwa na nchi nzima, lakini niko Ilala, nizungumzie Ilala. Wafanyabiashara wa jimbo la Ilala wamekandamizwa kweli kwa kodi, kodi nyingi sana, utitiri wa kodi. Bado umelipa service levy, wanakuambia ushuru wa taka. Alafu na wale wenye nyumba, kila chumba wanaenda kudai ushuru wa taka, wakati inatakiwa nyumba nzima ndio ijumulishwe kwamba inalipaje pale. Kwa hiyo kuhusu kero ya taka nitaenda kudhibiti hiyo. Nyinyi bajaji, nyinyi mikopo ya bajaji yenyewe inaletewa masharti eti mpaka uwe wa chama cha kijani. Kwani lazima uwe mwanachama? Hata mimi hapa naongea, sio lazima uwe chama changu, lakini angalia sera za chama, angalia na utendaji wa watu wa chama. Mimi nataka kuambia, nikiwa mbunge, ile mitaro yote michafu katika jimbo langu inayopitisha maji machafu nitaichimba, kwa sababu jiji hili lina pesa, nitalitengeneza, wala watu hawatakanyaga kinyesi juu ya kinyesi. Lakini mitaro ile nataka niwaambie, ukisikia kipindupindu kimelipuka Kigoma, wengi huwa wanatazama kwamba Kigoma wachafu wana kipindupindu, kumbe wala Kigoma sio wachafu. Ukisikia Moshi kuna kipindupindu, Bagamoyo, Chalinze, Morogoro, Lindi, 60% huyo mtu kipindupindu kakitoa jimbo la Ilala, Kariakoo. Na hicho kitu ndio nataka niwaokoe katika hilo. Vile vile madereva taxi wamebambikwa kodi nyingi mno. Bajaji hiyo unayoiona na serikali ya CCM ilivyodhalimu, hiyo bajaji ina kodi kubwa kuliko hii Noah. Hivi mnajua hiyo? Waulizeni madereva, eti bajaji kweli sio kweli? Wale bajaji unavyowaona wale wana kodi kubwa kuliko matu, kuliko kuruza ambayo inamtembeza mtu tu bosi. Kwa hiyo sera ya CCM ikiona wewe kuna sehemu umepata pa kupatia hela, haitaki iwe hivyo, anataka hela zote ziende huko. Kwa hiyo nipelekeni bungeni ili niweze kwenda kuwatetea watu. Kero ya watoto wa mtaani. Watoto wa mtaani wametokana na sera mbovu za CCM. CCM imefanya watu wamekuwa na maisha magumu. Hapa wote tunafanya kazi, lakini asilimia kubwa tunaomba. Haijatengeneza, serikali ya CCM haijatengeneza mazingira ya kwamba mtu akifanya kazi apate pesa ya kutosha. Hili nitalishughulikia ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa manispaa, ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara wa manispaa. Kodi lazima iangaliwe upya. Na nataka nikwambie, bahati mlionayo wa Tanzania, bahati mlionayo wana jimbo la Ilala ni kupata watu ambao wako tayari kujitolea kufa. Mimi ninapoongea hapa, usizani CCM wanapenda ninachoongea hiki. Wakati wowote mnaweza kuniona nina matatizo, lakini mimi ninaangalia na maandiko yanasema, tazama ni upendo gani mtu anautoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Wajibu wangu mimi kama mbunge ni kwenda kuisimamia serikali, ni kwenda kuikosoa serikali. Mkinipeleka bungeni, Kila baada ya siku 90, miezi mitatu, nitakuwa na kikao na wananchi wangu wa Ilala. Kwa hiyo swala la mashine za EFD kwa wafanyabiashara nitaongea na mamlaka husika nikiwa mbunge, zile zigawiwe bure.